Karibu Tuzo Online.
Kile ambacho kimetokea kule mkoani Tabora, waliambiwa nyuki hakumbatiwi wala nyuki habusiwi. Lakini nimemsikia semaji anasema mmelala na nyuki usiku mzima bwana Shabani.
Kwani kaka nyuki anaishi wapi?
Nyuki kwenye mzinga
Siporini. Sasa mfalme mwituni nani? Ukimzungumzia Simba ndo mfalme mwituni kaka. Yaani hakuna mdudu, hakuna mnyama ambaye anasumbua pale. Kwa nyuki akumbatiwi wala apigwi busu, lakini jana tumelala naye sisi. Na sio jana, ni kila siku.
mnalala naye
Yaani dai ile sisi ndo zetu. Yule sana timu zake. Kwani ashikupata hata goli moja kwetu?
toka amepanda.
Ashikuifunga Simba hata goli moja?
Hajawahi.
Hajawahi. Yule kwetu sisi ni mtoto mdogo.
Wewe
Yaani kuna viwanja ambavyo anatamba.
Tabora huyo.
Lakini akishinga kwenye anga zetu yule ni mtoto mdogo. Kaja katupigia ndugu zetu hapa hapa mjini hapa. Katupasulia ndugu zetu wa Jangwani na ndugu zetu wa Chamanzi kule. Hapa hapa mjini.
Zilikuwa tatu hivi hivi.
Tatu hivi hivi. Kuona sisi tumeshawalipia tatu. Kapigwa tatu, tumewapa tatu kapa na nyongeza. Ile tatu moja.
Ile ya kwanza.
Waloshinda wao tumewapiga 3-0 sasa. Manake mtani hapa katulia roho nyeupe. Ila akiona anaweza kulipa kisasi, Ali Hassan Mwinyi si ipo. Anaruhusiwa ende akalipe mwenyewe kisasi chake.
Akiona
Yaani akiona kwamba anaweza, ana ubavu wa kulipa kisasi yeye mwenyewe, aende Ali Hassan Mwinyi pale akalipe kisasi.
mzunguko wa pili huo.
Raundi ya pili. Ila kama anaona hamwezi, akubali sisi tushamlipia. Akienda pale goli tatu jumla sinakuwa sita. Na sisi tumepiga sita.
Yani Yanga hii ikafungwe tena.
Kwani Tabora tumemfanyaje sisi? Hapa kala tatu, pale tatu jumla sita.
Sasa ndo na Yanga akafungwe tena na Tabora.
Yanga skala tatu hapa. Na pale enda kufanywaje pale? Wale jamaa wana timu kaka.
Timu gani?
Tabora wana bonge moja la kiungo. Lakini jana Kagoma kazima kila kitu katikati. Na ndo tunarudi kwamba mwalimu wa Simba Fadlu ni aina ya mwalimu ambaye mbali na heshima ambayo anawapa pinzani, yani ana uwezo mkubwa sana kujenga wachezaji kisaikolojia. Tumemwona jana mtu kama Yusuf Ali Kagoma ni aina ya viungo ambao anapora mali halafu anayekanyaga mali anatulia, njooni tucheze mpira. Maana yake kuanzia golikipa namba 1.
Alafu sio mchezaji wenu huyo.
Nani? Yusuf Kagoma? Wa timu gani huyo? Hakuna timu hata moja nchi hii ambayo inaomba kumika Kagoma huyu wa sasa. Haipo kaka. Nani atamika Yusuf Kagoma?
Kuna watu walisema endeleeni tu kumtumia.
Ambao anataka kuchukua wachezaji kama mafungu ya nyanya. Yaani milioni 30 yule mtoto yule. Kagoma milioni 30 umpe. Kwa kiwango chake. Kwanza ni kutokana na mpira wa Tanzania. Hakuna kiungo Tanzania ambaye anacheza tackling kwa usahihi. Kiungo wa chini anapiga pasi kwa usahihi. Sawa. Ambaye ana utulivu akiwa na mali mguuni kama Kagoma. Hayupo. Maana kwa sasa hivi ndo kiungo namba 6 bora zaidi Tanzania. Hakuna ambaye anaingia hizo level.
Kuna mwenye hiyo namba lakini daktari.
Ni nani? Daktari. Speed yake ipoje?
Wanasema kila aina ya kiungo huwa anakuja analinganishwa naye, lakini baadaye anabaki mwenyewe.
Hakuna. Nani kanishona na Aucho?
Mwanzo wa msimu mlikuwa mnamlinganisha na Deborah Fernandez Mavambo.
Sasa Debora si kiungo wa juu. Debora namba 8 ujue Fernandez Mavambo. Aucho namba 6. Maana yake mtu ambaye inabidi tumkompare na Aucho ni Yusuf Kagoma na nani? Ama labda Okejepha. Ukimzungumzia Mavambo inabidi umtaje na kina nani? Kina Mudathiri Yahya, kina Pacome Zouzoua ambao anaingia na kutoka. Lakini ukimtaja Aucho muweke na Kagoma, sio Mavambo. Sawa, najiuliza kwamba kwa nini watu wa Yanga,
Ukimweka hapa Aucho Kagoma.
yani kama wewe ni kocha sasa, una klabu yako, unamchukua nani?
Aucho na Kagoma ambaye hakuwa.
Yaani hapo una Aucho na Kagoma, wewe una shida na namba 6, unaondoka na nani?
Tufanye wewe kocha msaidizi wangu. Wewe tuanze na nani hapa?
Kagoma kaka. Yaani
Mbele ya daktari Aucho.
kabisa.
Alidi
Yaani hilo ni swali ambalo ufikiri mara mbili. Age yake kwanza inambeba, speed yake, uwezo wa kufanya tackling, uwezo wa kunusa hatari. Aucho anategemea timu icheze kitimu overall, kwamba kila mtu siku kwenye ubora ndio perform vizuri. Kagoma anategemea kwamba yeye amke vizuri acheze mpira, hategemei fomu ya timu. Ana spidi, ana uwezo wa kunusa hatari katika maeneo yote ya uwanja. Anashuka chini, anasogea juu, anacheza pande zote za uwanja. Unakumbuka mechi ya Simba dhidi ya Sfaxien hapo Taifa? 2-1. Goli la pili imetoka kwa nani?
Yusufu Ali Kagoma.
Sasa Aucho anafanya mambo yale.
Aucho mtaalamu sana wa hizo pasi.
Mtaalamu wa pasi zipi? Anapiga pasi eneo lipi?
Pinpoint pass.
Yaani Aucho mtaalamu anapiga pasi eneo lipi? Na kwa nini sasa hivi watu waendaji goalkeeper sweeper? Kwamba kipa ambaye ana footwork nzuri, anapokea mali, anaizima, anaanzisha mashambulizi. Kwa nini watu wamefika huko? Kwa sababu yale mambo ya kucheza kwenye nafasi yapitwa na wakati. Ukishakuwa kiungo namba 6, sawa. Jukumu lako ni kuchezesha timu, kusaidia timu kukaba na kuanzisha mashambulizi. Yaani mambo yote inabidi uyafanye wewe. Yale mambo namba 6 unategemea kwamba labda wewe ukabe, utashipitwa na wakati. Ndio kina James Kotei, kina Tadeo Lwanga, kina James nani waliondoka msimu uliopita, Sadio Kanouté. Kiungo namba 6 cheza kama Rodri. Sawa. Kuna mtoto mmoja yupo Barcelona pale. Rodri, achana Rodri Man City, yule mtoto anacheza chini, anacheza juu. Akicheza juu hatari, akicheza chini hatari.
Pedri.
Pedri. Sasa ukicheza kiungo namba 6 kama Aucho, unajitengea eneo kwamba mimi labda nakimbia kutoka hapa mpaka pale. Sawa. Maana yake timu pinzani wakiwakamata wachezaji wawili juu, nani anaenda kuongeza nguvu? Unaelewa? Ndio maana Simba jinsi inavyocheza, kila mchezaji anafunga. Kapombe ana goli ngapi?
Kapombe msimu huu.
Ana goli 3. Shomari Kapombe. Kagoma katoa pasi kibao eneo la juu. Ukimzungumzia mtu kama Zimbwe ana magoli anafunga. Lakini ukimwangalia goalkeeper Kamara ni goalkeeper ambaye kwenye save hakuna mtu anampata. Kwenye footwork hakuna. Na ndio maana kelele za Diarra sasa hivi uzisikii mjini. Sio wachambuzi, sio mashabiki wa Yanga, sio wanachama wa Yanga. Hakuna mtu anampa kanani kana Diarra sasa hivi.
Wanasema alikuwa majeruhi pale katikati.
Amecheza mechi ngapi? Kacheza mechi ngapi? Mechi 10 kacheza, majeruhi yapi? Kinachomtofautisha Kamara na Diarra sio majeruhi. Watu lazima waelewe kwamba Diarra itapa misimu ambayo hatukuwa na magolikipa wengi ambao wana uwezo mzuri mguuni, wana utulivu. Tulikuwa na goalkeeping ambao kwenye save ni wazuri, kwamba ikipigwa kule Manula atapaa, ikipigwa kule mtu atafanyaje? Mtu atapaa. Hatukuwa na goalkeeper ambaye ikipigwa ni mwepesi kuchukua maana kuanzisha mashambulizi. Ndio maana Diarra aliimbwa hapa. Sasa tumekaa tumeona kwamba nyesi shida yenu nyesi sweeper, akaja Musa Kamara pin pin. Kitu ambacho namzidi Diarra kwenye save. Save ambazo anafanya Kamara, Diarra afanye. Anasafiri pande zote za lango.
Pin pin kama Spider-Man.
Sawa. Lakini Kamara mali ikiwa mguuni kama Aucho.
Kamara
Anapiga hatua zake 6 mpaka kwenye nani, kwenye chaki, anapiga pasi.
kama akiwa na mali.
Kama Aucho. Akiwa na mali mguuni, Aucho si ndo atembee sana. Kwa bwana mimi natoka hapa mpaka pale na mali. Anaiachia mali anarudi, anasikilizia langoni pale. Sawa. Kwa timu ambayo tumeitengeneza sisi Simba, sio timu ya kumwamini Tabora aje kuifunga Simba. Sawa, ni timu ya kumwambia Tabora nenda kajifunze kwa Simba. Ule mpira wa kutegemea kwamba nje ya uwanja Simba tutaki sasa hivi sisi. Tengeneza quality nzuri, kashinde game zako. Ndio kitu ambacho Simba alifanya. Sajili wachezaji vijana ambao wanapaa kupigania timu dakika 90. Yanga sasa alicheza dhidi ya MC Alger hapa. Watu dakika 70, Mwarabu amezuia dakika 20 mwisho Yanga chali. Pumzi hamna. Kwa sababu eji imefanyaje? Eji imetembea. Angalia mechi ya Simba dhidi ya Sfaxien hapa. Kapata goli dakika ngapi? 98. Angalia mechi ya Simba dhidi ya Mashujaa Kigoma, dakika ngapi kapata goli? 98. Sawa. Maana yake timu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, timu power ni ile ile. Asa mpinzani tucheze sisi dakika zote 90 kwa moto ule ule kama utaweza. Unacheza mchezo unafanyaje? Unaachia. Kwa sababu una vijana ambao ni miaka 25 kushuka chini. Kwa nini usifanye vizuri? Game dhidi ya Algeria wale Benjamin Mkapa. First half walikaza, kipindi cha pili tumepiga goli 2. Maanake una timu ambayo una uwezo kupambana na timu yoyote Afrika. Baada ya kuwekeza kwenye maneno na ushirikina, wekeza ndani ya kikosi.
Kina nani wanawekeza kwenye ushirikina?
Timu za Tanzania kaka. Kwani siku watu wamekimbia Chamanzi hapa?
Kwani Simba ipo nchi gani?
Simba alikimbizwa na kamera Chamanzi. Timu gani ambayo ishapigwa faini msimu kwa ajili ya ushirikina?
Msimu huu. Ushirikina au kutoingia kwa kutumia mrango rasmi.
Sasa kwa nini usiingie kwenye mlango rasmi? Yaani umekwepa nini hapa? Kuna madawa pale? Watu ni imani za kishirikina kaka.
Wanasema nyie hamuaminiki.
Kwenye sekta gani hatuaminiki? Na ndo maana tumeenda kimataifa msimu huu. Wakati tunaanza season Wachambuzi na wanamichezo wote nchi kasoro sio wana Simba. Wengi wanaamini kwamba Yanga na timu bora kuliko Simba. Lakini sisi ambao tunajua, tukawa tunajua kwamba sisi tuna timu nzuri kuliko wao.
Nyinyi hao.
Sisi kwa sababu ile timu kama yako tushekuwa nayo tukadhalika Afrika. Japo tulisimamia malengo yetu, yani kwamba kuwa na timu ambayo wachezaji ni miaka 30 plus, tushakuwa na timu kama ile sisi. Afrika timu kama ile ufanye kitu. Mpira wa Afrika uvuje jasho. Ukimbizane mwanzo mwisho. Ukishakuwa na miaka 30 plus, maana yake utacheza dakika 45 za kwanza, za pili utafanyaje? Ushakata moto. Na Mwarabu jinsi anavyocheza mpira, first half yeye anazuia. Wewe unakimbia hapo. Akupi chance kufanyaje ya kupishana naye. Kipindi cha pili ukija dakika 10 za mwanzo anakupress. Unapotea. Alafu anakuja anatulia dakika 20. Hiyo ngoma dakika 75 Mwarabu anaamka, anakupelekea moto ni hapa sasa. Kama una wachezaji ambao ni miaka 30 kwenda juu, huwezi kutoboa. Kwa sababu utahitaji ucheze game kwa dakika zote 90 upate matokeo mazuri. Na mpira wa Afrika ni mpira ambao Yanga kwa nyumbani wanaocheza. Lakini nje ya huku unaona watambi. Mpira wa Afrika upoje?
Na wapongeze wananchi. Sead Ramovic kitoka amekuja, ushindi wake mdogo ni bao 2 mechi yake ya kwanza dhidi ya Namungo. Baada ya hapo ni 3, 4, 5.
Kaka Ramovic unemzungumza wewe, ameruhusu magoli mangapi kwenye group stage?
Klabu bingwa.
Ameiongoza Yanga kwenye game 6. Sawa. Za Champions League.
Kule alishakubali kule kugumu, akasema hapa nyumbani hapana intensity, na ukiangalia anapiga watu goli nyingi.
Hapana interest. Simba kwa hatua gani kimataifa?
Robo final.
Robo finali. Yanga msimu mpya kaishia wapi?
Robo final.
Alipitia kwenye ligi gani?
Hii
Ligi hii. Kwa nini aje kwamba tuambie kwamba ligi yetu haimpi kipimo sasa kwenda kushinda kimataifa? Yaani vigezo gani ambavyo kwamba labda yeye anatumia? Kwa sababu ndani ya ligi ya Tanzania kuna Simba hapa ambaye ni mfalme wa Afrika.
Simba mfalme wa Afrika.
Au labda twende kwenye kauli yake.
Najipa vyeo
Sasa tupo kwenye top 5 kaka, mpaka msimu unaisha huu. Ukiangalia ligi ya Misri kila mwaka National Al Ahly anachukua bingwa wa Champions League Misri hapo. Sawa. Hebu niambie msimu ambao tukimtoa National Misri amechukua nani taji la Champions League? Yaani kama kigezo ni uwe na ligi bora ndo ukafanye vizuri kwenye michuano ya Afrika, kwa nini Misri kila siku anachukua bingwa wa National Al Ahly
peke yake.
peke yake? Yaani mimi sikumbuki mara mwisho Zamalek lini anatoa ubingwa wa Champions League. Yeye anacheza ligi gani nani Al Ahly?
Messi.
Si ndio ligi ile anacheza? Kwa nini Al Masry achukue kombe la Afrika? Kwa nini Future achukue kombe la Afrika?
Kwa kumbe ni uwezo wa timu na mipango
Tengeneza timu kaka, usilalamike. Jenga timu yako imara, sajili vizuri, zingatia mahitaji ya timu, anahitaji timu inahitaji nini? Wekeza kwenye science ya mpira. Uone kama ufanye vizuri Afrika.
ambacho nyinyi wanasema mmekiwekeza, lakini jana mmebebwa sana.
Kaka, ule mpira wa jana yani ni kichaa pekee. Atakwambia Simba kabebwa jana.
Wanasema sio penati ile.
Sio tu Tabora kafungwa magoli matatu. Kachezwa kafundishwa mpira Tabora jana. Na ndio maana malalamiko umeyasikia Jangwani. Sio Tabora. Tabora wameridhika.
Wameridhika.
Kwani
Msemaji niliona anasema wametuotea tena, ila leo wamejitahidi Simba wajaanguka anguka wachezaji.
sasa unafikiri angesemaje kaka kwa mpira wa jana?
Wanaume wa daa.
King Elie Mpanzu jana kafanya mambo kaka. Yaani unafungwa magoli ambayo wewe mwenyewe yani una kumlaumu, utamlaumu nani? Magoli ambayo unafungwa wewe. Goli la kwanza pale atoa lawama sasa.
Ateba kamwekea.
Simba kabeba, twende tuanze goli la kwanza.
Ateba kamchezea mtu faulo. Kamfanyia mtu.
Ule mwili aliopewa.
Kamkia mguu.
Ndio maana tumesemaje, wekeza kwenye science ya mpira. Mrisho Ngassa she kwenda kufanya majaribio nani West Ham pale.
Kwamba Ateba amekula vizuri.
Sawa. Anafika jaribio la kwanza mezani pale. Piga kuku mzima hapo. Ngassa alitoboa. Alichemka. Kwa Ateba sana kula vizuri sana pawa. Mali imekuja kampa mtu ubavu, mtu kaenda kule kachukua mali, katani, kashoot, chuma imo. Goli la pili, goli la tatu Ateba anamvuta mti na sogea mbele, Shomi the anamalizia ngoma, chuma ipo. Kipi ambacho Simba kabebwa jana?
Mbona la pili umeluka?
Tuta lile kaka. King Elie Mpanzu anaingia na kuja mshamba mshamba, anapita kwa nyuma anamgusa, anadondoka mtu anafunika.
Kajilegeza.
Sasa ile ndo akili ya professional. Akili ya professional ile. Sawa. Kuna game moja nafikiri ilikuwa ni World Cup 2014. Ilikuwa ni Uholanzi, kumbuka ilikuwa anacheza na nani? Arjen Robben.
Mdanganya mwamuzi, mwamuzi kafunika. Yaani tukio hakuna mtu hata huyu ambaye alijua kama mwamuzi kadanganywa. Baada ya game Arjen Robben mwenyewe akasema bwana pale nilimhadaa mwamuzi. Yaani kila mtu anashangaa jamaa kamdanganya mwamuzi kati ngoma ni tuta lile.
Hata mnaangalia kwenye TV mnaona tuta.
Yaani hata wewe unaangalia unaona kama chuma tuta ile. Jana Ali Kamwe ndo anaona kama sio penalty na Priva. Lakini dunia nzima wanaona sio penalty.
Hao wawili wanaona,
Kwa sababu kaka hawa watazungumza nini mjini? Wewe unafunga Kagera magoli 4.
ila dunia nzima inaona
Kila mtu hata Infantino ukimuuliza kwamba bwana goli lile.
tuta.
Tuta lile kaka. Ukimuuliza Motsepe ambaye ni rafiki yetu, anakuambia ngoma tuta lile.
Ambaye alisema Yanga walionewa lile goli la Afrika Kusini. Sep
Sasa ile sizubesha bwege. Yaani Motsepe zungumzie Yanga. Yule kazungumzia kwa sababu anajua power ya Simba Tanzania. Simba ndio timu pekee ambayo kimataifa imeenda kuitangaza nchi. Sawa, kikao kimefanyika Arusha cha mashindano gani? Ya African Football League. Si Arusha kimefanyika kikao. Rais wa FIFA sikaja Arusha, marais kibao walikuja. Ulimuona kiongozi wa Yanga pale Arusha? Ulimuona pale? Sasa kwa nini Motsepe asijue Tanzania? African Football League Benjamin Mkapa, Arsene Wenger, hujamuona? Hujamuona rais wa FIFA? Sasa kwa nini Afrika sijulikane, Tanzania sijulikane duniani? Tunachokifanya Simba ni kuitoa ligi yetu chini, kuipeleka ligi yetu juu. Na ndio maana hata kwenye hesabu za kimpira Yanga hawanaga hesabu za kimpira. Wapo nafasi ya 13 barani Afrika. Wametangaza wakimfunga MC Alger wakaingia hatua quarter final Champions League, wanakwenda mpaka nafasi ya 5. Walipiga hesabu gani?
za calculator
Sasa maana yake njia za kule wazijui. Yaani uingie robo finali, uende nafasi ya 5, unamtoa nani kutoka 15 mpaka nafasi ya 5?
wanamtoa mnyama
Umtoe mnyama ambaye kwamba ndio mtarajiwa kuchukua taji la shirikisho. Unamtoa huu msimu ambao tunao.
msimu huu.
Wewe kwa uzoefu wako nani anamzuia Simba pale?
Berkane, Zamalek,
Berkane amzuia Simba. Zamalek kaka ambaye kapigwa na Piramidi juzi chuma 3. Kaka hii Simba ya season hii. Yaani leti kama angekuwa National ya hali hapa tungemhofia kidogo, sio sana. Lakini kwa timu ambazo zipo kwenye kombe la shirikisho tushapiga hesabu. Kwa sababu kwenye hatua ya quarter final anakuja South Africa ama Al Masry ama nani ASEC Mimosas. 2 in 1 game. Sawa. Unamalizia game hii ya kwanza unamalizia pale pale kwao. Hakuna timu ya kumzuia Simba. Sawa. Apite hapo aingie labda RS Berkane, USM Alger, aingie na Zamalek. Wewe niambie nani atamzuia Simba hapo? Zamalek ni timu ambayo inacheza chini muda wote inazuia. RS Berkane muda wote anazuia chini. Usma muda wote anazuia chini. Hakuna timu ambayo inafunguka. Timu ambayo inakaa golini kwake haimsumbuagi Simba. Yaani ukae chini ulinde goli afu Simba asipate goli. Nani anashindwa kufanya hivyo akafanikiwa? Simona Waarabu wakija wanakaa nyuma, anachofanya wanafanywa nini? Simba tunao kole kucheza na Waarabu.
kodi mnayo.
Wewe una Elie Mpanzu, una Kibu Dennis, una Ateba, una Jean Charles Ahoua. Midfield namba 8 una Ngoma, chini una Kagoma. Watu ambao wameanza wanakwenda kuwachosha nini? First half unakwenda unawachosha wapinzani. Alafu kipindi cha pili dakika 20 za mwisho unacheza na Ladack Chasambi, unaingia na Valentino Mashaka ama Dese Mukwala, unamaliza na nani? Na Budo Mutale. Kwa nini watu wasilegee? Alafu kiungo cha chini hapa Zamtea Mavambo. Wewe utakaa nyuma mpaka muda gani?
Ligi imerejea Shabani, tumalize na mmerudi kileleni baada ya wewe na mtani wote kucheza. Baada ya wao kucheza walisema hatushuki, lakini mambo yamekuwa tofauti. Mnaenda kwenye michezo tena inayofuata. Msimu mzunguko wa pili umeanza, mmeanza kwa ushindi. Unaona mkiendelea hivi na mpinzani wenu, maana anasema nyinyi endeleeni kushinda mechi zenu, mtakutana tarehe 8.
Mwanzo tunaanza ligi alikuwa anasema ukiona Simba anaongoza ligi ujue Yanga hajacheza.
Na hiyo kauli nyinyi mmeigeuza.
Sasa hivi ipoje? Kwa maneno ya watu wa Yanga wewe yasikilize afu yatupe kule. Walikuwa wanatuambia bwana kiungo wenu mnamsifia anafunga magoli ya penalti. Namba 10 wetu. Sasa wewe namba 10 anafunga magoli gani? Penalti pia ni ufundi. Kwa hiyo kweli ligi imerejea na wamecheza juzi dhidi ya Kagera, nafasi ya pili kutoka mwisho, nafasi ya na nani tuwapongeze.
Pongezi, wakashinda kwa kishindo. Wapongeze kwa kushinda bao 4 KMC.
Uwanja gani ilikuwa? KMC. Wale watu ni wa wapi wale?
Kagera.
Kagera na Mwenge ni sawa?
Yes, zote carpet zile.
Sio kapeti kwa wale wameshangaa Mataba kapigwa 4. Mimi nimempiga chuma 5 pale pale Kagera, yani kwenye ardhi yake ile. Nimemtia 5. Sasa nitampongezaje mtu ambaye kamfunga 4 hapa kwake? Wewe nipongeze mimi nimempiga mtu nje ndani goli 6 ambaye kamtia chuma 3 kwenye mechi moja. Ye nani ampongeze mwenzake hapa? Ulompiga 4 Dar es Salaam ambaye ulimtoa mkoani, nimempiga 5 mkoani ambapo ndo kwake. Alokupiga chuma 3 Dar es Salaam kwenye mataa mengi, nimemtia 3 pale pale kwake Ali Hassan Mwinyi. Nani ampongeze mwenzake?
Kwa hiyo nyinyi mpongeze.
Sio tu kupongezwa, yani bali wajifunze. Hivi Pacome ana miaka mingapi?
26 27.
Yaani tuseme kwamba ni 27 plus. Maana kaenda bara mpaka 29, 30. Aucho, Aziz Ki, Chama, Mudathiri Yahya, Mwamnyeto, Diarra. Hebu niambie kwenye wale key players wa Yanga miaka 26 kushuka chini. Mtajie mmoja kwenye key players wa Yanga.
Namzungumzia Dickson Job
Ana umri gani Jobu? Ameanza kucheza mpira Mtibwa mwaka gani? Jobu ni miaka 27 plus kama kina Mwamnyeto. Na ndio maana hata walivyoambiwa muuze Mzize walikuwa wanakuna vichwa.
under 20.
Kaka, lile pera lile kaka. Lakini tuwaache sawa. Hebu itizame Simba. Kamara miaka 24 kushuka. Shomi na Zimbwe ndo ma legend. Unajua hizi nafasi za beki at least.
Jana semaji ikasema amefikisha miaka 22.
Wale miamba wale. Wale bado vijana. Sasa ukimwangalia
Akasema anataka kuitwa under 20.
kuanzia namba 6 ya Simba mpaka namba 11 ya Simba, mchezaji ambaye amevuka miaka 25 kwenda juu ni mchezaji huyu ambaye ni Fabrice Luamba Ngoma, na ndio kiungo fundi zaidi Tanzania ambaye akipiga pasi 10, pasi 9 zimefika eneo husika. Pasi moja mchezaji amelaba amehama nafasi imepotea. Fabrice Luamba Ngoma. Lakini Simba tunajua ni chazi ya huwa kiungo playmaker ambaye anatembea uwanja mzima, ana score, ana assist, anachezesha timu. Sawa, una Ateba anafunga, ana assist afu anasumbua, anacheza na mabeki wote kuanzia 2 mpaka namba 5 hapa. Ukija huko pembeni una nani? Una Mpanzu. Kaka, ligi hakuna wing kama Mpanzu.
Baya hajafunga bado.
Yaani ligi ya Tanzania hakuna wings kama Mpanzu. Hayupo.
Huyu huyu ambaye tunamuona.
Jana simuona Balaa alifanya jana. Anatoa pasi afu anapita mbele anaiomba. Vitu ni vigeni Tanzania kaka. Mambo yale alifanya mtu mmoja kuitwa Konde Boy kwenye ubora wake. 2021 anaiachia mali afu anaiomba kwa mbele watu wanaondoka. Ndio maana tunasema kwamba Simba season hii target zetu ilikuwa ni nusu. Lakini baada ya vijana wetu kuja kuingia kwenye kikosi mapema, kuimarika mapema, tusha change malengo. Malengo ni kwenda kutoa taji la Afrika. Kama timu ina 58% kuimarika kwenye njia ambazo mwalimu anataka, watu wanakufa, mtu kaongoza kundi. Ikifika 100% inakuwaje? Nani atasumbua Afrika? Kwa mpaka sasa hivi Simba ndio timu ambayo ina kikosi bora kuliko timu zote Tanzania. Mpaka sasa hivi tuna goalkeeper bora, tuna striker bora, tuna viungo bora. Kwa nini usitambe?
Bingwa
Kaka, ubingwa upi unazungumzia? Kuna mataji matatu mpaka sasa tunashindania hapa.
ligi kuu.
Uhakika.
Hamna wasiwasi.
No doubt.
Maana mnaemewa hapa tu.
Na nani?
Wananchi.
Na wananchi. Kaka, yani yule Yanga wa msimu huu hata angeniacha pointi 10 asingeweza kutoa ubingwa mbele yangu.
Angekuacha?
Hana timu kucheza mechi 30 yule. Ana timu ambayo ni game 20 plus, yani 20 kushuka chini.
Hata angekuacha alama 10 bado ungebeba ubingwa.
Yani tufanye jana mimi ningefungwa, nipigwe na Fountain Gate, nipigwe na game nyingine na game nyingine, aongoze iko pointi 10. Bado hawezi kutoa ubingwa kaka. Msimu huu ana wachezaji ambao wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Kwamba kitu ambacho anakupa leo mchezaji wake, game ijayo hakupi. Utafanyaje vizuri sasa? Lakini ukiangalia Simba, moja ya maeneo ambayo tuliimarisha sisi ni kwenye swala la game fitness. Kwamba msimu uliopita Saido utampa mazoezi gani ili aimarike acheze dakika 90? Chama utamfanyia kitu gani acheze dakika 90 msimu uliopita? Kiungo wa chini Saido Kanuti. Kanuti anaenjoy zaidi kucheza juu, Ngoma anaenjoy kucheza juu. Unapataje matokeo mazuri?
Lakini pia walimu ambao tulikuwa nao ilikuwa sio walimu wa falsafa ya Simba. Ukimwangalia Benchika ni muumini wa mpira zaidi ya kukaa nyuma, sio kushambulia. Kachi ya Simba ni kupiga pasi nyingi na kushambulia. Yanga kachi yao ni kupaki basi na kutumia mipira mirefu miaka yote. Sawa. Lakini msimu uliopita Yanga wakachukua kachi ya Simba, Simba akachukua kachi ya Yanga. Sasa ukishachukua ile kachi ya Yanga, maana yake mpaka uje kuzoea inakuwa ni ngumu. Tumeanza na mwalimu Robertinho. Nafikiri ni mwalimu ambaye bado pia kacha yake ilikuwa ndio ile ya Yanga, bali muda mwingi tunazuia sisi. Sasa una watu kama kina Chama ambao waje wakaba tamkaba nani? Saido tamkaba nani? Lakini msimu huu kaja mwalimu Fadlu, kaingia moja kwenye kacha ya Simba moja kwa moja. Inapigwa pira biriani, pasi zinapigwa nyingi, nafasi nyingi, tuna score, tunarudi katikati. Umeona balaa? Lakini pia target ya bodi ya wakurugenzi, tusajili wachezaji ambao ndani ya misimu mitatu mpaka mitano watacheza kwa kiwango kile kile. Maana yake unajenga timu ya misimu mitano kuja kuwa power man Africa. Ahoua na miaka 21 kama sikosei. Kwa mpaka season 5 mbele ana miaka 25, bado anakupa kitu kile kile. Ukimwangalia nani, Mavambo bado kijana, Kagoma bado kijana. Hivyo ndio timu inavyojengwa. Hata Man U wakati anatoka nani Ferguson alimwachia David Moyes wachezaji wazee, walifanya nini? Mpira ni mgumu kaka. Kuna age ikishafika huwezi kuwa na miujiza. Miujiza na mchezaji huyu Ronaldo peke yake duniani.
Ndio wana miujiza.
Yaani ndo ambaye anaweza kucheza mpira na miaka 40, sio Afrika. Nani atacheza mpira Afrika na miaka 40? Kashindwa Drogba, kashindwa Essien, kashindwa Eto'o. Ataweza Chama? Hao ni miamba ambao kwenye swala la mazoezi, kwenye swala la fitness walikuwa fit. Sawa, wanakula vyakula ambavyo ni vya kitaalamu. Ataweza mtu anakunywa double kick. Kwa hiyo bado kwenye swala la mpira wa kisayansi Tanzania, Simba ndo mwalimu wa mpira huo.
Mimi nikushukuru sana, tuishie Simba ndo.
Ndo mwalimu wa mpira wa Tanzania.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani kaka.